Karibu kwenye TAMUUSTORY. Tunakuletea simulizi mpya ya safari yangu ya kuzimu. Ni mimi msimuliaji wako Jimmy Daddy. Nikukumbushe, kama uja subscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele kisha subscribe. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Na hii ni TAMUUSTORY. Endelea kufuatilia sehemu ya kwanza ya simulizi hii. Nilisimama juu ya mlima mmoja mkubwa, mawingu yalitanda angani huku radi ikianza kupiga mfululizo, hali iliyoonyesha muda wote ule mvua kubwa ingenyesha. Nilikuwa nikiogopa sana pembeni ya mlima ule mkubwa ambao sikujua nilifikaje. Kulikuwa na miti mingi iliyosababisha giza kuwa kubwa, kitu kilichoongeza hofu nzito moyoni mwangu. Sikuwa na msaada wote mahali hapo. Nilijaribu kuangalia huku na kule nikiamini ningeupata msaada, lakini hakukuwa na mtu yoyote mahali hapo. Ghafla nikaanza kusikia vishindo vikubwa vikija kule nilipokuwa. Sikujua vilikuwa vishindo vya nani. Nikabaki nikitetemeka, kwani nilijua huo ndio ulikuwa mwisho wa maisha yangu. Mwili wangu ulikuwa ukitetemeka sana. Nilitamani kukimbia kutoka mlimani hapo, lakini kitu cha ajabu, sikuweza kukimbia. Miguu ilikuwa mizito kuinuka, hivyo nikabaki nikiwa nimesimama tu. Ghafla nikaona watu zaidi ya 20 wakija mbele yangu. Walikuwa ni binadamu wa kawaida, ila walikuwa na muonekano wenye kutisha sana. Walikuwa watupu, viunoni walivaa vitu kama ukili, nyuso zao hazikuwa zikionekana vizuri. Walikuwa wakinisogelea huku wakicheza wimbo ambao sikujua ulitoka wapi. Walikuwa wakiniangalia huku wakicheka kama watu wasiokuwa na akili fulani. Walitisha. Nilitamani kuyafumba macho ili nisiweze kuwatazama, lakini nilipotaka kufanya hivyo nilishindwa pia. Nikabaki nikiwa nimesimama. Dakika ziliendelea kwenda mbele. Cha ajabu, idadi hiyo ya watu haikuwa 20 tu, bali iliendelea kuongezeka mpaka wakafika watu zaidi ya 60. Baada ya dakika kama 30 hivi, nikaona watu kadhaa wakija pale nilipokuwa nimesimama, huku wakiwa wameshika beseni kubwa. Nilipochungulia ndani, niliona damu nzito za watu. Zilikuwa mbichi kabisa, na kila aliyekuwa akiziangalia alionekana kuzitamani. Umeshawahi kunywa damu wewe? Aliniuliza mwanamke mmoja mtu mzima. Alikuwa na umri usiopungua miaka 70. Alikuwa hajiwezi, lakini ndiye aliyeonekana kucheza kwa nguvu kuliko wote mahali hapo. Sijawahi kunywa damu na siwezi kunywa, nilisema kwa sauti, tena kwa kujiamini sana. Niliwasikia watu wale wakicheka tena kwa nguvu kiasi kwamba nikahisi ngoma za masikio yangu zilitaka kupasuka. Utakunywa tu, tena hata nyama utakula, alisema mwanamke yule, na hapo hapo kuanza kuwaita watu wengine ambao walikuwa na sinia kubwa. Lilikuwa limejaza nyama za watu na pia walikuwa na jagi kubwa, hilo lilikuwa na damu nyingi. Mlisheni na yeye ashibe, anaonekana ana njaa kali, alisema mwanamke yule. Hapo hapo watu watatu wakanishika na kuanza kunilisha nyama pamoja na kuninywesha damu kwa nguvu. Nilishtuka kutoka usingizini, jasho lilinitiririka mno, mapigo ya moyo yalikuwa yakidunda kupita kawaida, huku mwili wangu ukisisimka sana. Niliangalia saa yangu ya ukutani iliyoonyesha tayari ilikuwa ni saa 9 usiku. Nilipochungulia nje, giza totoro lilikuwa limetawala. Nilivuta pumzi ndefu, kisha nikakaa kitandani. Picha kamili ya ndoto ile ikaanza kunijia kichwani mwangu. Nilikumbuka kila kitu kilichonitokea ndotoni, kuanzia wale watu walivyonifuata na kuanza kunilisha nyama, huku nikiwa sifahamu kilichotokea. Mara macho yangu yakaanza kuwa mazito. Sikufahamu ni nini kilichosababisha, lakini ghafla nikajikuta nikiwa pembeni ya bahari moja kubwa. Sijui kama ilikuwa ni bahari ya Hindi, Pasifiki au bahari gani. Kiukweli nilijiuliza maswali mengi, lakini sikupata jibu. Sikujua sababu iliyonifanya niwe mahali pale. Nilihisi kabisa inawezekana ilikuwa ni ndoto nyingine, na hivyo kuamua kujing'ata, lakini sikushtuka. Kuashiria ile haikuwa ndoto bali ni kitu halisia kilichokuwa kikitokea. Huku nikiwa najiuliza maswali, ghafla kwa mbele nikamwona mwanamke mmoja aliyesimama juu ya maji. Alivalia gauni refu jeupe, alikuwa na nywele ndefu mpaka mgongoni. Miguu yake haikuwa kama yetu, ilikuwa ni kwato za ng'ombe. Alinionyeshea kidole na kuanza kuniita. Kiukweli niliogopa. Sikutaka kumfuata, lakini ghafla nikajikuta nikianza kupiga hatua na kumfuata huku nikiwa na hofu kubwa moyoni. Sikuzama kwenye maji yale, na mimi nilijikuta natembea juu juu mpaka nilipomfikia. Alikuwa msichana mrembo mno. Kwa kumwangalia haraka haraka ungeweza kusema alistahili kuwa mrembo wa dunia. Alikuwa akitabasamu tu. Hujambo Michael?
Alinisalimia. Sijambo, we nani? Nilimuuliza huku nikitetemeka, sikutaka hata aniguse. Naitwa Yusnat. Yusnat ndio nani? Mimi ni msichana mrembo kuliko wote duniani na kuzimu. Nimekuleta kwa ajili ya kukuonyesha mambo fulani, aliniambia huku tukiwa tumesimama juu ya bahari. Mambo gani? Niliuliza kwa kuhamaki. Mambo yanayofanywa na watu kisiri. Upo tayari tuondoke? Hapana. Unataka kwenda wapi? Kuzimu. Kuzimu? Niliuliza kwa mshtuko. Ndiyo. Nikamuuliza, kuna nini? Kuna siri kubwa sana zimejificha. Nataka nikuonyeshe watu wanaofanya mambo mabaya huku nyie mkiwaamini. Upo tayari? Aliniuliza. Sikuwa tayari, lakini cha kushangaza eti nikakubaliana naye bila hata tatizo lolote. Mara ghafla kwa mbali nikaliona wimbi moja kubwa likija kule tulipokuwa. Naweza kusema ukubwa wake ulikuwa ni sawa na jengo lililokuwa na ghorofa 6. Niliogopa sana, nilitaka kukimbia kuelekea ufukweni. Huyo mwanamke alinishika mkono na kuning'ang'ania ili nisikimbie. Nikaanza kupiga kelele huku wimbi lile likiendelea kutufuata pale tulipokuwa. Wala hazikuchukua dakika nyingi, wimbi lile likatupiga tukaanza kuzama. Nikaanza kupiga kelele za kuomba msaada. Ghafla nikajikuta nimetokea sehemu nyingine kabisa. Ulikuwa mji mwingine ambao kwa kuangalia haraka haraka ulikuwa na majengo mengi yaliyonifanya kujiuliza ilikuwaje kuhusu ile bahari. Mbona hatukuwa na bahari tena? Nilisikia sauti, karibu kuzimu tuanze kazi, aliniambia Yusnat. Nikapigwa na butwaa baada ya kusikia pale nilipokuwa palikuwa ni kuzimu. Sikuamini. Hakukuwa na watu. Eneo zima lilikuwa kimya kabisa, hali iliyonifanya kuogopa sana. Yusnat akaniambia nimfuate, nami nilifanya hivyo. Ardhi yao haikuwa kama hii yetu yenye mchanga, yao ilikuwa ni kama changarawe. Ukitembea pekupeku ni lazima uumie nyayo zako. Tulitembea huku nikiangalia huku na kule kana kwamba nilikuwa namtafuta mtu fulani. Hakukuwa na mazingira mazuri hata kidogo, na kila hatua niliyokuwa nikipiga, kiukweli nilitamani kurudi duniani. Yaani kwa jinsi mazingira ya kule yalivyokuwa, sikuwa na hamu ya kuendelea kukaa. Tulitembea kwa mwendo wa taratibu na kuingia sehemu moja hivi. Ilikuwa ni sehemu yenye viumbe vingi mno. Kwa mbali walionekana kuwa kama binadamu, lakini ukweli ni kwamba hawakuwa binadamu. Je, hawa viumbe ni viumbe gani kama sio binadamu? Na je, Michael alipelekwa kuzimu kuonyeshwa vitu gani? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii ya safari yangu ya kuzimu sehemu ya 3. Ni mimi msimuliaji wako Jimmy Dadi na mtunzi wako ni Nyemo Chelongani. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na hii ni TAMUUSTORY.